أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى تابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutuneemesha, ikiwemo neema ya uhai, nguvu, wakati, afya, tukaweza kuhudhuria hapa kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana yale yaliyokuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira inayotupa mwongozo wa kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata mafanikio katika maisha yetu ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshie kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufik na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, tunaendelea na tafsiri ya Suratu An-Nazi'at, na wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 9, absaruha khashia. Tukasoma kuanzia aya ya 6, yauma tarjufu ar-rajifa tatba'uha ar-radifa qulubun yawmaidhin wajifa absaruha khashia. Tukasema kwamba baada ya kuja vile viapo mwanzo wa sura, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakulitaja jawabu la kiapo moja kwa moja, badala yake akaweka ishara ya kwamba kinachoapiwa hapa ni kufufuliwa au siku ya Kiyama. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa wasfu wa hiyo siku, yauma tarjufu rajifa, siku ambayo au wakati ambao kutatetemeka tetemeko. Tukabainisha kitu gani kinakusudiwa kwenye kutetemeka. Wengine wakasema ardhi, wengine wakasema ni nyoyo za waovu, na kauli nyingine tulizozitaja. Tatba'uha radifa, inafuatiwa mtetemeko huo na kinachofuata ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala hakukitaja jambo gani linalofuata, kuzidisha kuipa hofu nafsi ya mwanadamu na kuzidisha kuonekana ukubwa wa siku hiyo. Jambo gani litafuata baada ya kutokea rajifa? Tatba'uha radifa, tafuatiwa tetemeko huo au sauti hiyo au parapanda hilo la mwanzo, tafuatiwa na kinachofuata. Hakikutajwa kwa kusudio la kumfanya mwanadamu azidi kubaki katika hofu na aipe utukufu na ukubwa siku hiyo. Siku hiyo itakapofika, absaruha au qulubun yawmaidhin wajifa, nyoyo siku hiyo zitakuwa ni zenye kwenda mbio, zenye kutetemeka, kujawa na hofu, kukosa raha. Na zimetajwa nyoyo kwa sababu nyoyo, kama tulivyosema katika darasa iliyopita, ndiyo sehemu ambayo inayotoa maamuzi baada ya kufikishiwa wahi na akili. Moyo kulingana na hisia zake na matakwa yake na matamanio yake inaamua kwamba mimi nabaki katika haki au nabaki katika batil. Siku hiyo qulubun yawmaidhin wajifa, kama alikuwa akifanya katika ulimwengu zikiwa na raha na starehe kwa kujiamini, basi ukifika wakati huo zitakuwa zimejawa na hofu, hazina utulivu, zitakuwa zinapiga mapigo yasiyokuwa ya kawaida. Absaruha khashia, na uoni wake nyoyo hizo utakuwa ni uoni wenye kunyenyekea. Na tukasema kunyenyekea huku sio taatan, sio kwa kutii, bali itakuwa ni ijbaran, kwa kulazimika, kwa maana itakuwa dhalila.
Itakuwa yenye kudhalilika na munkasira. Hii ni hali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaielezea baada ya kuja viapo vya mwanzo ambavyo jawabu lake Allah kalificha katika hali hii kuelezea, tukaona ishara ya kwamba kinachoapiwa hapa ni kufufuliwa, kwa sababu kasema yauma tarjufu rajifa, kisha akataja qulub, akataja na absar ambazo kufanya kazi kwake kunatakikana uhai. Ikiwa alishafariki katika ulimwengu, ili zije kufanya kazi qulub hizo zionekane kwamba ni khashia na absaruha khashia, basi lazima kupatikane kurejeshwa kwa uhai. Kwa maana hiyo hapo ikafahamika kwamba kilichoapiwa ni kufufuliwa. Kwa hiyo halikuja jawabu la moja kwa moja, kwa sababu ipo ishara inayoonyesha jawabu la kiapo. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akataja kauli ambayo watu wanaisema katika aya inayofuata, aya ya 10, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira. Hapa ndipo tuliposimamia wiki iliyopita bila ya kusherehesha na kutaja maelezo ya aya hii. Ukiitafsiri neno kwa neno, yaquluna a inna lamarduduna fil hafira, wanasema yaqulun a inna, eti sisi, hivi sisi, lamarduduna, ni wenye kurejeshwa, fil hafira, kama tulivyosema wiki iliyopita, al hafira kwa maana ya machimbo. Hivi sisi, wanasema hivi sisi, eti sisi ni wenye kurejeshwa machimboni, fil hafira. Hii ni tafsiri ya neno kwa neno. Kwenye kuichambua wafasiri wamesimama kama kawaida katika vipengele tofauti tofauti. Kwanza kabisa, mjadala uliokuwa baina ya wafasiri, kauli hii ni kauli ya nani? Yaqulun, nani hao wanaosema? Yaqulun imetajwa, wanasema. Nani hao wanaosema? Wafasiri wote wamekubaliana kwamba kauli hii ni kauli ya wale wanaopinga kufufuliwa, nao ni makafiri, kwa sababu kauli yao ndani yake kuna suala ambalo wameliuliza linaloashiria kufufuliwa. A inna lamarduduna fil hafira, hivi sisi ni wenye kurejeshwa machimboni. Tutatoa maelezo kwa nini ikatumika al-hafira. Kwa hiyo wamekubaliana wafasiri wote kwamba kauli hii inatoka katika vinywa vya waovu, makafiri, wanaopinga, wanaokataa kufufuliwa. Swala la kwanza. La pili, wakati gani wanasema maneno haya? Wanayasema wakiwa ulimwenguni au wanayasema wakati yauma tarjufu rajifa tatba'uha radifa qulubun yawmaidhin wajifa? Hapa kuna makundi mawili ya fasiri. Wapo waliosema kwamba haya maneno watayasema hapo watakapofufuliwa, kwa sababu ni jambo ambalo hawakuwa wakilitarajia. Baada ya kuona sasa washafufuliwa, wanatoka katika ardhi, mshangao wao watauliza hili swala, a inna lamarduduna fil hafira, hivi leo sisi ndo tumerejeshwa machimboni, baada ya kwamba tayari washafufuliwa. Kwa hiyo watasema haya maneno kwa mshangao. Ikiwa wanasema kwa mshangao, basi kuuliza kwao wanauliza kwa lengo la kushangaa. Na hawa sio wengi waliosema kwamba haya maneno yanasemwa wakifufuliwa. Wengi wa wafasiri wamesema maneno haya wanayasema wakiwa hapa ulimwenguni. Na hii aya ya kuluna inna lamarduduna fil hafira haikuwa katika mtiririko wa kuelezea yauma tarjufu rajifa, bali hii aya ni jumla ya itiradhia, ni sentence ambayo imeingia katikati baina maelezo ambayo hayakukamilishwa bado. Kwa hiyo wakasema kwamba haya maneno, kauli yao hii wanaisema wakiwa katika ulimwengu.
Yaquluna a inna lamarduduna fil hafira, na wao wakasimamia katika dalili. Wale wa kwanza wamesema kauli hii itakuja baada ya wao kushtukwa au kushtushwa na lile jambo. Hawakuwa wakiliamini wala hawakuwa wakilitaraji. Sasa watakapoliona watauliza lile swala la inna la marduduna fil hafira, leo ndo tumerejeshwa sisi kweli, yale mambo ndo tunaona. Hawa waliosema kwamba wanasema ulimwenguni, wao wameegemea katika dalili zao. Moja ya dalili walizoegemea kwao, mjengeko wa hiyo sentence, a inna yaquluna a inna lamarduduna fil hafira. Neno yaqulun ni kitendo kinachoendelea, mudhari, na kitendo kinachoendelea katika lugha ya Kiarabu fi'l mudhari kinaonyesha kwamba kuna atajaddud, kinafanyika mara kwa mara, kinakuendelea. Kwa hivyo ikiwa watayasema huko baada ya kufufuliwa, ile fadha watakokutana nayo hawatakuwa na wakati wa kila wakati kusema kwamba sisi kweli, kwa sababu tayari wanashuhudia, wanaishi ile hali. Si sehemu tena kushangaa, kujiuliza kweli ndo tumerejeshwa, kweli ndo tumerejeshwa, kweli, wakati tayari wanaendelea kuingizwa katika zile haul na ile mishtuko na mifadhaiko wakati ule. Kwa hivyo neno ya kuluna inaonyesha kwamba hawa hii kauli wanairudia rudia na kuisema na kuikariri wakiwa hapa ulimwenguni. Wakiwa hapa hoja yao ya kusimamisha kauli yao ya kuuliza a inna la marduduna fil hafira. Kwa hiyo neno yaqulun, kitendo hicho kinaonyesha kwamba hawa watu hii ni itikadi yao kwamba hakuna kufufuliwa. Itikadi hii inawafanya wairudie rudie na kuikariri kila wakati wakiwa hapo ulimwenguni kwa matakwa tofauti tofauti au kwa malengo tofauti tofauti. Wapo wanaoikariri kwa kustaajabu, na wapo wanaoikariri kwa kufanyia istihza, na wapo wanaoikariri kwa kukataa kabisa kabisa. Yaqulun, wanasema. Wakasema ingelikuwa wataisema huko akhira wakati wanafufuliwa, isingekuja kitendo yaqulun, ingelikuja kitendo yasalun, wanauliza. Sababu ukishakuuliza ukipewa jibu inatarajiwa kwamba hutokariri tena kusema ile ibara. Lakini hii yaqulun, kwa maana kwamba wao wanakariri kila wakati. Kwa hiyo hii haiwezekani kwamba wataisema wakati wanafufuliwa, kwa sababu mazingira hayatawaruhusu hivyo. Huko lao ingekuwa nasema huko, wangeuliza, wangesema yasalun, wanauliza baada ya kuona ile tarjufu rajifa tatba'uha radifa qulubun wajifa. Hapo wangeuliza kweli ndio tumerejeshwa, alafu wakaendelea kuyaishi wanayoyaona. Lakini hapa inaonyesha kwamba hii ni kauli mbiu yao wakiwa ulimwenguni, yaqulun. Nini wanasema? Hawasemi kwa kutoa ibara takriria, kutoa maneno ya kuonyesha au ya kuthibitisha, bali wanasema kwa njia ya suala. Yaqulun, nini wanakisema? A inna lamarduduna fil hafira. Hii ni question mark, suala, istifham. Hivi sisi ni kweli ni wenye kurejeshwa machimboni? Lau ingelikuwa haikuja kwa njia ya suala, ingebaki maneno haya kwamba ni itikadi wanayoitakidi wao bila ya kupinga vingine. Kwa mfano wangesema yaqulun la nub'ath, mfano hatufufuliwi, basi kauli moja wakakata. Hii ingefahamika kwamba hawa wanaitakidi jambo hili, itikadi yao basi. Lakini wanaitakidi hivyo kwamba hawafufuliwi. Juu ya itikadi hivyo wanafanya inda na istihzai kwa hao wanaoitakidi kwamba hili jambo litakuwepo. Kwa maana hiyo kauli yao wanayoisema, wanaisema kwa mtindo wa swali, hawajaisema kwa mtindo wa takriri ya kutoa habari tu kwamba sisi hatufufuliwi, wakakataa moja kwa moja. Yakulun, wanasema, lakini wanasema kwa njia ya swala.
Kusema kwa njia ya swala, wafasiri wakasema swala lao hili lina malengo matatu. A inna la marduduna fil hafira, hivi sisi ni wenye kurejeshwa huko machimboni. Lengo la kwanza la kuuliza wanasema at-taajjub, kustaajabu. Kustaajabu kwa sababu wao wanaamini hili jambo au jambo la kufufuliwa kama lilivyo ni jambo ghaibi lisiloonekana, ni jambo ambalo halikuwahi kutokea, ni jambo ambalo kwa akili ya kawaida ya mwanadamu juu juu halikubaliki. Kwa hiyo ikawa ni maudhu taajjub, ni sehemu ya kustaajabu kwamba ukifa unafufuliwa. Kwa hiyo lengo la kwanza taajjub, wanastaajabu kuuliza hivyo, inna la marduduna fil hafira, kwamba sisi hivi tulivyo ukishakufa alafu unafufuliwa huku huku unarejeshwa tena. Lengo la pili la kuuliza swala lao at-tahakkum, inkar. Inkar yani kupinga kwamba kufufuliwa haliwezekani. Kauliza kwa lengo la kuonyesha kutowezekana kwa jambo hilo. Ukiuliza mtu kama ukitaka kuonyesha kama jambo haliwezekani alafu ukamuuliza mtu kwa swala, kwa mfano ukamwambia anaweza akaruka kutoka hapa mpaka kule, unauliza swala, lakini uulizaji wako kuonyesha kwamba haiwezekani kwamba anaweza kuruka hapa mpaka kule. Na wao wanapouliza a inna la marduduna fil hafira, lengo lao ni inkar, kupinga kwamba hili jambo haliwezekani, sisi hivi tulivyo turejeshwe tena, haiwezekani. Na lengo la tatu at-tahakkum. At-tahakkum maana yake kukejeli, kufanya kejeli. Yote matatu haya yamekusanyika katika swala hilo hilo moja, a inna la marduduna fil hafira, sisi baada ya yote hapa tukafa alafu tukazikwa, ndo kweli sisi tunarejeshwa fil hafira? Sawa. Kwa hiyo kauli hii wanaisema wakiwa ulimwenguni, na kuisema kwao wanaisema kwa njia ya kuuliza swala. Kuuliza kwao si kwa lengo la kutaka kupewa jawabu na kufahamishwa wakapewa dalili, bali wanauliza kwa lengo hilo, hayo malengo tuliyoyataja. Wanastaajabu kama ni jambo haliwezekani, wanapinga na wanafanya kejeli. Sawa. A inna la marduduna fil hafira. Kwa hiyo wanasema wakiwa ulimwenguni, na inakuwa ni kama kauli mbiu yao. Mwisho wa maana kwamba wao wanapinga kitu kurudi tena kufufuliwa, haliwezekani, haliwi, na hata likiwa wanafanya istihzai, wataitaja mbele hapo istihzai yao. Fa inna la marduduna fil hafira. Neno arrad, mardud, ni kurejesha kitu baada ya kukitumia. Kisema raddahu, amerejesha baada ya kutumia. Na mardud ni kitu kinachorejeshwa baada ya kutumika kwa kitu. Kwa mfano umempa mtu pesa akaifanyia biashara akakurejeshea faida, mardud. Imetumika pesa alafu umerejeshewa. Sasa mardudun, sisi ni wenye kurejeshwa, arrad, kurejeshwa kwa namna maalum, kwamba tumekuwepo ulimwenguni, tumetumika maisha yote mtu alokadiriwa miaka aliyoishi, kafanya aliyofanya, halafu akafa, akapita barzakh. Kwa wale wanaoamini kwamba kuna barzakh na kuna kufufuliwa, hapo napo pia atapita kipindi hicho alichojaliwa, halafu atarejeshwa tena. Huu ni mardud, karejeshwa kwa namna nyingine. Sawa. Hakurejeshwa kama ukichukua kitu alafu ukirejesha baada ya kukitumia, hali yake inakuwa tofauti na ulivyokichukua. Kama ulitumia kisu ukakitumia alafu ukakirejesha, baadaye utakirejesha Katika hali nyingine, maana kitu kimerejeshwa katika hali nyingine. Kwa hiyo wanashangaa, a inna la mardudun, sisi tutarejeshwa baada ya kuishi maisha ya ulimwengu, tulikuwa watoto, tukawa vijana, tukawa wazee, tukafa. Halafu ipite miaka maelfu na mamilioni ya miaka, mardud, turejeshwe tena tukiwa katika hali nyingine. Manake mtu anafikiria ile picha aliyoishi ulimwenguni, kaishi labda miaka 50 au 60, alikuwa mtoto katika sura nyingine, kijana katika hali nyingine, na uzee katika hali nyingine. Hii miaka 60 kiendelea miaka huko mpaka ifike kufufuliwa, bila shaka kuna mabadiliko mengine mengi. Sasa haya ndiyo ambayo yanawafanya wakatae au washangae, la mardudun, turejeshwe tena. Wapi tunarejeshwa? Fil hafira. Neno hafira limetumika hapa, lina maana nyingi au linaeleza maana nyingi na linaeleza upana wa hili swala alilouliza. Hafira inatokana na neno hafrun. Hafrun ni kuchimba, kuchimba sehemu. Hafira itakuwa ina maana ya ismu fa'il, jina la mtendaji, mchimbaji, hafir. Lakini hapa limetumika kwa maana ya ismu maf'ul, machimbo. Sawa. Alhafira wafasiri wakaitafsiri wakasema hili katika maana za kilugha, neno hafira ina maana hiyo kwamba mchimbaji, ina maana ya machimbo, na ina maana ya al-khilqa al-ula, umbile la mwanzo, na ina maana ya at-tariqa al-ula, njia ya mwanzo aliyoipita mtu au hali ya mwanzo aliyokuwepo. Hafira ina maana hiyo ya mchimbaji, machimbo, ina maana al-khilqa al-ula, umbile la mwanzo aliloumbwa mwanadamu, na al-hafira ina maana ya njia ya mwanzo. Maana nne hizo kilugha. Neno hafira katika lugha ya Kiarabu na maana hizo nne. Wafasiri wakasema hapa kilichokusudiwa maana yake al-hafira, ikiwa suala ala lisanihim limetoka katika ulimi wao, ndimi zao, basi wao al-hafira wanakusudia hii dunia, al-ardh, hii waliokuwepo, tuliokuwepo sasa hivi. Kwa nini imeitwa hafira? Kwa sababu wao wanaamini kwamba hapa ulimwenguni ndio sehemu yao ya kila kitu, ndio sehemu ambayo wao wanataraddad kila wakati. Sehemu, mfano njia ikiwa inapitiwa kila wakati inachimbika, ndivyo. Ukipita njiani, kama unapita magari sehemu hiyo hiyo wakati wote, nenda rudi nenda rudi, inachimbika. Au mtu ukipita njia, kama kuna majani, kama sehemu watu wanapita, unajua kama hapa ni njia watu wanapita, kwa sababu kuna chimbika. Kwa hiyo wakasema wafasiri kwamba alhafira, ikiwa suala limetoka ala lisanihim, kwenye ulimi wao, wao wanauliza fil hafira, basi wao wanatarajia au wanadhania kwamba alhafira ni dunia. Kwa hiyo wanadhania hao wanaopinga kwamba sisi ndio turejeshwe tena hapa duniani baada ya kuwa tulizaliwa, tukaishi, tukafa, tukazikwa kwenye ardhi, alafu turejeshwe tena fil hafira, tena hapa hapa duniani, kwa maana hiyo ya al-ardh. Wengine wakasema al-hafira wameitumia hapa kwa sababu wao katika itikadi yao kwamba dunia ndiyo kila kitu chao. Hapa ukipata umepata, ukikosa umekosa. Kwa hiyo wanavyodhania wao kwamba wakiambiwa mtafufuliwa, kwa sababu walizikwa katika ardhi hii hii, wanaona kwamba ukifufuliwa utafufuliwa katika ardhi hii hii, tutarejeshwa tena hapa hapa machimboni kwetu. Sawa. Wengine wakasema hawa wanakusudia alhafira kuumbwa tena umbile la kwanza. Sawa, inna la marduduna fil hafira, kwamba sisi tutaumbwa tena Kama vile tulivyoumbwa mwanzo. Mwanzo tumeumbwa, tumeambiwa min nutfatin thumma min alaqa thumma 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 mpaka akatoka mwanadamu. Sasa a inna lamarduduna fil hafira, ina maana sisi tutarejeshwa tena katika umbile lile lile la mwanzo tuliloumbwa. Neno alhafira. Kwa ikiwa tafsiri hizo tatu, kila tafsiri itaendana na lengo la suala katika yale malengo matatu. Wale waliouliza kwa kustaajabu, a inna lamarduduna fil hafira, wanastaajabu vipi mwanadamu atarudi tena katika umbile lile aliloumbwa mwanzo. Wale wanaopinga wao wanapinga kwamba mwanadamu hawezi kurejeshwa tena hapa, sawa, munkirin. Na wale wanaotoa kejeli, wanaokejeli hao wanatumia hafira kwa maana ya machimbo, kama wanaotumia sasa hivi vijana na nini, machimboni, wanasema kwamba sisi itarejeshwa tena hapa hapa tena, tuje kujitanua tena, tuje kufanya mingine tutakayoyafanya, turejeshwe tena nini, in the house wanasema, turejeshwe tena, utakuwa tena mambo yetu tunayafanya, yale tuliyoacha tutayaendeleza. A inna lamarduduna fil hafira, tunarejeshwa tena mjengoni huku ulimwenguni, tunarejeshwa tena kwa kufanyia istihza. Kwa likatumika neno alhafira ili malengo yote matatu ya suala yale yaingie, yaendane na mjengeko wa maneno. A inna lamarduduna fil hafira, hivi sisi, eti sisi tutarejeshwa tena katika umbile la mwanzo kama tulivyoumbwa, au tutarejeshwa tena machimboni, au tutarejeshwa tena katika ardhi hii hii? Ni jambo ambalo wao wanaona haliingii katika akili wala halikubaliki. Sawa. Lakini ipo sababu iliyowafanya wao wasukumike kufanya istihzai hii au kufanya kejeli hii au kustaajabu namna hii. Jambo lipi linalowasukuma hasa mpaka wakawa na uthubutu wa kuuliza swala hilo kwa kukejeli au kustaajabu au kukataa? Swala linalofanya wakatae, aidha kunna idhaman nakhira. Ingelikuwa ni jambo tu tumeambiwa kwamba atafufuliwa au mwanadamu kafa alafu kabaki vile vile, kalala tu, mwili wake umebaki vile vile, yuko vile vile, hajabadilika, halafu tukaambiwa kwamba atafufuliwa, pengine wangeona ni jambo ambalo linawezekana, kwa sababu hata wale watu wengine wanaobaki katika ile ghaibuba, wanaobaki wakiwa hawana fahamu, wakabaki wiki mbili kapoteza fahamu, wiki tatu kapoteza fahamu, halafu nafika wakati fahamu inarudi, anakuwa tena mzima. Kwa hiyo ingelikuwa kwamba mtu anakufa halafu akishakufa anabaki vile vile kiwiliwili chake kama mtu aliyelala tu, halafu akaambiwa kwamba huyu atafufuliwa, wasingebisha sana, kwa sababu ni jambo ambalo akili inaweza ikakubali kwamba huyu anaweza, kwa sababu yuko katika umbile lile lile. Lakini anakufa, anazikwa, anaoza, kama anabaki mchanga au pengine athari yake isiwepo kabisa, halafu tunaambiwa yule yule anafufuliwa. Kwa hiyo wao haliwaingii akilini. Kwa hiyo akapata sababu ya kupush na kutoa hoja yao, aidha kunna idhaman nakhira. Hivi tena wameuliza, wametoa sababu kwa njia nyingine ya swala, aidha kunna, eti baada au tena baada ya kuwa sisi idhaman nakhira, mifupa iliyochawanyika, mifupa iliyooza, mifupa iliyogeuka kuwa ni udongo. Hili ndio linalowafanya wao waulize haya maswala, a inna lamarduduna fil hafira.
Tena aidha kunna idhaman nakhira, tena baada ya sisi kuwa mifupa iliyooza, mifupa iliyogeuka kuwa mchanga, mifupa iliyokuwa mitupu haina hata nyama. Kwa akili zao wakaona hili jambo haliwezekani. Kwa sababu hiyo ndio wakauliza lile swala la kwanza, inna lamarduduna fil hafira, kwa lengo la kustahajabu na kukataa na kufanya kejeli, istihza, kwa sababu hakuwahi kuthibitishiwa mwanadamu kwamba kuna mtu utafufuliwa au kuna watu walikufa miaka fulani, sasa hivi tayari ushafika wakati wao, njooni muone wanafufuliwa. Wala haitotokea wakati huo mpaka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoamua kufikisha wakati huo, akawatenda kwa amri yake, wote wakafufuliwa. Kalla lamma yaqdi ma amara. Sasa hapo ndipo palipowafanya hawa wasimamishe hoja, aidha kunna idhaman nakhira. Tena istihza yao ikaendelea, qalu tilka idhan karratun khasira, qalu tilka idhan karratun khasira, wamesema hiyo basi itakuwa ni mrejesho wenye hasara. Qalu, wamesema tilka idhan, huo basi karratun khasira, ni mrejesho wenye hasara. Kusema hivi kwamba ni mrejesho wenye hasara haina maana kwamba wanajutia hili jambo kwamba wamepata hasara, la, bali wanaendelea na istihza yao ya kwamba hili jambo haliwezekani, kwamba wao wamejikubalisha ni watu waliopata hasara. Sasa swala lile, a inna lamarduduna fil hafira a idha kunna idhaman nakhira. Wengi wanaopinga kufufuliwa au wote wanaopinga kufufuliwa, sababu ya kupinga kwao ni kwamba hili jambo hawajawahi kulishuhudia, na wao wanadhania kila kisichoshuhudiwa hakiwezekani au hakipo. Kiakili hoja yao si hoja yenye nguvu, kwa sababu sio kile kile ambacho hukishuhudii au hukuwahi kuona kikitokea maana yake hakipo. Mambo mengi yapo yanatokezea wakati mwanzo yalikuwa sio yenye kuonekana wala yenye kushuhudiwa wala yenye kujulikanwa. Kwa hiyo sio kile kile ambacho hakijawahi kuonekana manake hakipo. Sasa wao wameshikilia hapa kwamba haiwezekani kufufuliwa, na hii ndio ilikuwa hoja yao kubwa. Kila manabii wote ambao wamepelekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanajaribu kuwasimamishia hoja hiyo kwamba vipi unakufa alafu unafufuliwa, alafu hujawahi hata siku moja kutuonyesha dalili ya kwamba watu walikufa wakafufuliwa, tukaona vipi inavyotokea, tukaona mbingu labda sehemu fulani inapasuka au ardhi sehemu fulani ikapasuka, watu wakafufuliwa, watu wa sehemu fulani wakahesabiwa. Hamna. Kwa hiyo akasimamia hapa, wakauliza hili swala. Ukiangalia hizi aya zilivyopangika, baada ya viapo, kisha likaja kuelezea matarjufu rajifa, halafu ikaingia yaquluna inna lamarduduna fil hafira aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Fasira anasema hizi aya tatu ni aya i'tiradhia, zimeingia katikati, nazo kuingia kwake kuna warejeshea mapigo kama vile walivyofanya kwa dharau, na wao wanaelezewa kwa dharau na kejeli. Vipi unaipata hiyo? Wanasema katika haya maisha yetu ya kawaida, ikiwa mtu anabisha jambo, lipo halipo, lipo halipo, halafu ukaja ukitaka kumthibitishia lile jambo kwamba hili lipo, sawa, Halafu ukaja mbele za watu kama hivi ukasema kwamba anasema halipo, halafu ukamuonyesha paka. Hii ni kumrudisha matawi ya chini yule mbishi. Ulimwambia kwa hoja, bwana kitu kipo, hakipo, akadiriki pengine mpaka kuapa, haiwezekani kabisa, haiwezekani bwana, inawezekana, haiwezekani. Alafu hapo hapo kaambia, anasema haiwezekani, subiri, anasema haiwezekani, anasema hivi, ukawa unarejea maneno ambayo yeye anayasema, alafu ukamthibitishia. Hii inaonyesha kwamba huyu aliyekuwa mkaidi huyu anarejeshwa matawi ya chini. Sasa hapa tangu mwanzo kinachozungumziwa ni alba'th, kufufuliwa. Hawa wanaokataa kufufuliwa ndo wanazirudia rudia kauli hizi, a inna lamarduduna fil hafira aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Hizi ni kejeli kutoka kwao, sawa. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anawafatishia hapo hapo na jawabu la kuwathibitishia kwamba hili jambo lipo kwa kuambia fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Hizi aya tatu zinatuelezea mawqif za hawa wanaokataa na ukaidi wao. Hamna, hamna, haliwezekani, haliwezekani, jambo la ajabu, jambo la ajabu, kufufuliwa. Hapo hapo baada ya kutajiwa, yaqulun, wanasema a inna lamarduduna fil hafira idha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Hii kauli ya mwisho ndio imezidi kugogoteza, kutia mkazo kejeli yao. Wakasema basi kama ni hivyo tushapata hasara, sie kama ndo tunarejeshwa, tushapata hasara. Mtu anayetoa kauli hii ingelikuwa kweli kajua kwamba kweli akirudi kapata hasara, asingetoa kauli hiyo, badala yake angerudi kujirekebisha. Kama kipo sasa, wao wamejikubalisha kama kipo basi haya tushakubali, usiambie tutaenda motoni, tunakubali kwenda motoni. Sio tuambie tutakosa pepo, na tukose. Tilka idhan karratun khasira, sisi hata tukirejea hapo tena tutakuwa hatuna chetu. Kwa hiyo kama huko hatuna chetu, hapa mtuache tujiachie, tujifarague. Kwa hiyo yote amekuja kwa msingi wa kejeli. Sasa ikiwa ni hivyo, fa innama hiya zajratun wahida, hii wanakuja kubadilishwa uoni wao, ufahamu wao wa jambo la kufufuliwa. Kwao wanadhania ni jambo mustahili lisilowezekana. Kwao wanaliona ni jambo kubwa, pengine litachukua muda mrefu. Kwao wanaliona ni jambo lililokuwa mbali, haliwezekani kwa sasa. Sasa Allah akawaambia fa inna ma hiya zajratun wahida. Innama ni katika vitu au maneno yanayotumika katika lugha ya Kiarabu kuonyesha kwamba hichi kinachosemwa uhalisia wake ni hivi unavyosemwa tu na si vingine. Innama, kisema innama hiya zajratun wahida, hii haikuwa isipokuwa ni ukelele mmoja tu, au wanasema dafra moja, si vingine. Kwa hiyo asidhanie kwamba itachukua muda mrefu ndio ije alba'th kufufuliwa, au itakuwa process kubwa mpaka mtu atolewe kwenye kaburi lake, aunganishwe mifupa, atiwe nyama, kama vile akae miezi 9 kama alivyozaliwa. Tulivyozaliwa tumeumbwa tukakaa miezi 9 katika matumbo ya mama zetu, ndio tukatoka tukiwa wazima wa hai. Kwa hiyo process zimefanyika. Kwa hiyo wasidhanie kwamba na kwenye kufufuliwa itakuwa jambo hilo, kwa maana mtu hafufuliwi katika kaburi lake labda mpaka apitishe miezi 9, aumbwe tena akae, alafu tena baada ya miezi 9 pwando atoke. Wala asidhanie kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atashindwa kuwafufua wote ulimwenguni.
Mmoja mmoja. Kwa hiyo ikamchukua masiku na miaka, aende kwa huyu, alafu tena leo tunasitisha kazi, tutaendelea tena tunasitisha kazi, leo tunaanza Afrika. Fa inna ma hiya zajratun wahida, huko kufufuliwa, hiyo arradda, kurejeshwa, hiyo si jambo kubwa, si jambo lolote isipokuwa ni ukelele mmoja tu. Zajra ni ukelele, zajratun wahida, mmoja tu. Ukelele huo utakuwa namna gani, utakuwa vipi, mwenye Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua. Baada ya kupita huo, fa idhahum bisahira, mara kwa wako juu ya sahira. Sahira wanasema wafasiri ni ardhi tambarare nyeupe inayong'ara. Sahira, ardhi tambarare nyeupe inayong'ara. Na neno sahir ni katika lugha ya Kiarabu kukesha. Sahir ni mtu aliyekesha. Mchawi. Sio sahir. Sahir kwa mchawi kwa he. Sahir aliyekesha. Sahira. Sahira inakusudiwa ni ardhi, lakini ardhi hiyo wanasema kwa nini imepewa sifa ya sahira, kwamba anayekuwepo katika ardhi hiyo ni hali itakayokuwepo haitomruhusu mtu kufanya jingine wala kupumzika. Alipokasema achukue lepe la usingizi, bisahira ni ardhi inayomfanya atakayekuwepo juu ya ardhi hiyo akeshe, akose usingizi. Lakini kwa nini imepewa wasfu hiyo sahira? Kwa sababu siyaka ya maneno, mtiririko wa maneno, wanarejeshewa wale kufara wanaokataa kufufuliwa. Wao watakapofufuliwa hali yao itakuwa ni hiyo, qulubun rajifa absaruha khashia. Mtu akiwa kwenye hofu hatarajiwi kwamba atapata usingizi. Narejea tena, fa idhahum bisahir. Kwanza fa innama hiya zajratun wahida, kauli zao zile za kuuliza maswali ya inna lamarduduna fil hafira, wakastaajabu, wakakataa. Kustaajabu kwao na kukataa kwao, wanaona kufufuliwa ni jambo kubwa la ajabu lisilowezekana. Vipi mtu kafa kama mchanga halafu anafufuliwa ili arudi tena khalqan jadid, kiumbe tena kipya kama mwanzo alivyoumbwa? Wanadhania kwamba labda kunatakikana process nyingi zipitiwe kama zilivyopita process wakati wa kuumbwa kuja duniani, akakaa miezi 9, kwa wakati ulipita. Kwa hivyo wanadhania kwamba haya mambo yaliyofanyika wakati mwanadamu yuko katika tumbo la mamake hayawezi kufanyika wakati kishakuwa mchanga katika kaburi lake. Vipi kwenye kaburi lake atapelekewa fuko alafu haiwezekani kwa akili ya kibinadamu wao wanavyotasawara. Ndio maana wakawa wanakariri swala aidha kunna idhaman nakhira, wakathubutu mpaka kufanya istihza, tilka idhan karratun khasira, ikiwa kama ndio hivyo basi sisi tushapata hasara, wakijiamini kwamba ni jambo lisilowezekana. Allah subhanahu wa ta'ala akaja akawapa jawabu la ghafla, fa inna ma hiya zajratun wahida. Sivyo wanavyodhania wao kwamba lazima upite muda mrefu zitendeke process refu alafu ndo afufuliwe. Hiyo ni ukelele mmoja tu. Mwenyewe akisema kun fayakun, fufuka na fufuka. Namna gani mwenyewe anayejua itakapokuwa. Sivyo vile adhani yao mwanadamu kwamba lazima apite kwenye process kama zile alizozaliwa. Ndio maana akauliza idha kunna inna lamarduduna fil hafira, tarejeshwa kama umbile la mwanzo? Haiwezekani katika akili yao. Sasa wao wanafahamishwa kwamba fa inna ma hiya, sivyo mnavyodhania. Hii bwana, uhalisia wake, uhakika wake, kurejeshwa kwake, zajratun wahida, ni ukelele mmoja tu.
Ukelele huo unatoka wapi? Ataupiga nani? Utakuwa vipi? Kwa muda gani? Ni yake mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innama hiya zajratun wahida, utakapokuja ukelele, fa idhahum bisahira, hapo hapo idha hum, kuna fujaa, fujaa ni ghafla, kitu ghafla kisichochukua muda, hapo hapo utakapotokezea tu, fa idha hum bisahira, watajikuta wapo juu ya ardhi as-sahira. As-sahira, hii ardhi imepewa wasfu wa sahira kwa sababu watakayesimama hapa hawa waovu watakuwa katika hali inayowanyima raha. Sisi tumeambiwa qulubu yawmaidhin wajifa absaruha khashia, wana hofu, hawana raha. Kwa hiyo mtu mwenye hofu na mwenye raha haitarajiwi kwamba labda atajiachia akapumzika akalala, atakuwa sahir. Sahir ni mkeshaji, anayekesha, aliyekuwa halali. Sasa ardhi hii watakayokuwepo ni ardhi ambayo imepewa sifa ya sahira, kukesha. Ni ardhi inayowafanya wapapatike, ardhi inayowafanya wahangaike, ardhi inayowafanya wasipumzike. Kila mmoja akatafuta wapi pa kutokea, wapi aendee, wapi atapata salama na wapi. Sahira. Fa idha hum bisahira, muda mchache sana unaonyesha baada ya kuja zajira, fa idha hum bisahira. Ni kama mtu aliashiria kitu kikafanyika hapo, kama mtu aliwasha switch ya taa, taa zikawaka. Vipi anatoka hivyo? Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua. Kwa hivyo hawa wanaokataa wakajaribu kusimamisha hoja. Wadharaba lana mathalan wanasiya khalqa, akatupigia sisi mfano akasahau yeye mwanadamu umbile lake. Qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, swala ile ile aliuliza, nani anaihuisha mifupa hali ya kuwa tayari ishakuwa mchanga? Swala jawabu akapewa, kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, sema uambie kwamba ataihuisha yule ambaye ameianzisha mara ya kwanza. Mara ya kwanza hukuwa mfupa, ulikuwa ni nutfa, ma'in mahin, maji. Baadaye ukaumbwa mpaka ukafikia stage ya kuwa mfupa, mfupa ukapeshwa nyama mpaka ukatolewa. Sasa unauliza man yuhyi al-idama wa hiya ramim, wakati mwanadamu mwenyewe kabla hapo yuhyiha alladhi anshaha awwala marra, anayuhuisha yule ambaye ameianzisha mara ya kwanza. Mwanadamu huyu huyu anayepinga atauliza, wayaqulu al-insan, na atasema mwanadamu yule anayekataa kufufuliwa, aidha ma mitu la sawfa ukhraju hayya, ina maana hivi mimi nikifa, aidha ma mitu la sawfa ukhraju hayya, nitakuja kutolewa hali ya kuwa ni hai. Nimebebwa kwenye jeneza, nimepelekwa, sijishiki, sijiwezi, sijijui, siwa lolote, halafu nije kutolewa hai. Swala anaulizwa huyo mwanadamu, awala yadhkuru al-insan anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a, hivi hakumbuki huyu mwanadamu anauliza hili swala kwamba sisi tulimuumba mwanzo hata kabla yeye hakuwa kitu chochote? Mwanadamu anayepinga kauliza, aidha ma mitu la sawfa ukhraju hayya, nishakufa, hivi kweli ndo nitatolewa hai? Hakupewa jawabu kwamba naam, ndo nitakutoa hai. Na yeye kaulizwa swala karejeshwa hivyo, awala yadhkuru al-insan anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a, hivi hakumbuki huyo mwanadamu kwamba sisi tulimuumba kabla hata hakuwa kitu chochote? Alikuwa kitu gani? Hakuwa kitu chochote. Lam yakun shay'an madhkuran, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkuran. Ulipita wakati kwa mwanadamu hakuwa kitu kinachotajwa. Sote kabla ya kuzaliwa Na kabla kubebwa mimba zetu hatukuwa hata tukijulikana kwamba atakuja fulani, hatukuwa tukijulikana, hakutajwa sasa mpaka akapatikanwa, kaika katika mikono, watu wakasema huyu tutamwita Salim. Lakini kabla hapo hakuwa mtu anaitwa Salim, lam yakushea, hakuwa hata hakitajwa katokea wapi, kapita vipi mpaka kafika katika hivyo, mpaka akawa ulimwenguni anakwenda anajikweza. Akumbuke nyuma, awala yadhkuru al-insan, hivi hakumbuki mwanadamu kwamba sisi tumemuumba hali ya kuwa hakuwa kitu chochote? Kama tuliweza kumuumba huko hakuwa chochote, vipi sasa hivi tushindwe kumuumba tena wakati wewe mchanga? Swala anaulizwa tena mwanadamu. Hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala katika kufufua ni moja ya kuonyesha al-adala, uadilifu wake, al-adala al-ilahiyya, uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe vyake. Ingelikuwa tukishakufa ndo basi aliyefanya kashafanya, aliyewacha kashawacha, usingekuwa na uadilifu. Vipi unatukataza tusifanye ile jambo, wengine wanalifanya halafu basi? Na vipi unatuamrisha tulifanye, tunalifanya, wengine hawafanyi, halafu basi? Itakuwa hakuna uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na uadilifu wake. Uadilifu wake ni kule kufufua, akamlipa kila mmoja kwa alichokitenda. Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhania mwanadamu kwamba ataachwa tu bure bure? Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Hivi hakuwa tone la damu huyu akaumbwa? Hakuwa tone la manii kisha akawa pande la damu akaumbwa akawa sawa? Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Hivi hakuwa huyo aliyefanya hayo ya kumuumba mwanadamu akamgeuza mpaka akawa ni muweza kumuumba tena, kumrejesha baada ya kuwa amekufa? Bala, inawezekana sana. Kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala unampelekea, unamfanya aweke alba'th, kufufua. Halafu baada ya ba'th ndipo awalipe. Kuingia akilini au kutoingia akilini jambo hili ni mwenyewe mwanadamu kuamua anaamini au haamini. Dalili za kumfanya aamini zipo nyingi za kiakili na dalili za kisheria. Si lazima aonyeshwe mfano wa watu waliofufuliwa, arudi tu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, nahnu qaddarna bainakumul mauta wama nahnu bimasbuqin, sisi tumekadiria baina yenu nyie mufe, huo kuna mauti, na wala sisi hatukuwa ni watu ambao masbuq, watu waliokuwa hawaoni mbele, au mtu aliyekuwa anafanya jambo kwa kukurupuka. Wala hatukuwa sisi watu wenye kushindwa. Ala an nubaddila amthalakum wa nunshi'akum fima la ta'lamun, sisi tunaweza kukubadilisheni nyie na mfano wenu na tukakuanzisheni tena kwa njia ambazo nyinyi hamzijui, kama vile alivyotuanzisha katika matumbo ya mama zetu, tukawa mpaka ikafika miezi 9, tukasomeshwa, tukajua kwamba mwanadamu anakuwa vipi. Si njia ile pekee ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaumba kwamba lazima akitaka mfufue mwanadamu lazima apite vile. Nushiakum fima la ta'lamun, tunaweza kukutengenezeni nyie kwa jambo msilolijua, kwa njia msizozijua. Walaqad alimtum an-nash'ata al-ula falawla tadhakkarun, na nyinyi mshaona namna gani mmeumbwa mwanzo, basi lao mngelikumbuka kwamba ukikaa ukafikiria wapi umetoka mpaka ulipo sasa, njia zile alizopita mwanadamu, alafu akompea afanye mukarana, Angekumbuka mwanadamu akasema, bwana, kufufuliwa kunawezekana, kwamba nilitoka kutoka mtu ambaye alikuwa hajulikani kabisa kama atakuja ulimwenguni, mpaka nimekuja nikaambiwa huyu atakuwa fulani, akakadiriwa mambo yangu, basi bila shaka akitaka kunirejesha tena mara ya pili, hilo ni jambo jepesi kwake. Hata mwanadamu akifanya ukaidi wa namna gani, akikataa, Allah subhanahu wa ta'ala kampa fursa hiyo ya kukataa na kampa challenge hiyo, kataa. Lakini kukataa kwako hakupingi kwamba utafufuliwa, wala hakuzuii kufufuliwa, kwa sababu bwana huyu kapinga hafufuki. Hata ukipinga, Allah subhanahu wa ta'ala tena anatuambia, anatupa challenge hiyo, akatuambia waqalu, na wakasema hao wanaopinga, aidha kunna idhaman wa rufatan a inna lamub'uthuna khalqan jadida, hivi sisi tukishakuwa mifupa na tukishakuwa mchanga ndio tena sisi tutarejeshwa tena upya? Allah subhanahu wa ta'ala anatoa tena jawabu, qul, sema uambie, kunu hijaratan au hadida, kuweni mawe au chuma, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, au umbile lolote ambalo nyinyi mnaliona kubwa kwa uoni wenu. Usiwe mwanadamu wewe, usiwe mwanadamu, kuwa jiwe au chuma, si ndio vitu vigumu? Au kitu kingine kikubwa unachokiona wewe katika akili yako. Fasayaquluna man yuiduna, pia watauliza nani ataturejesha, nani ataturejesha tena sisi baada ya kufa? Qul alladhi fatarakum awwala marra, sema waambie yule aliyekutengenezeni mara ya kwanza, yule ndiye atakurejesheni. Usiwe mwanadamu, uwe chuma, uwe jiwe, utarejeshwa. Au jambo lolote ambalo unalihisi hili ndio kubwa, nikiwa kama hivi haiwezekani, utarejeshwa na yule ambaye amekuumba mara ya kwanza. Kwa hiyo kufufuliwa kupo, hata mwanadamu akipinga kwa nguvu zake zote. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kuelezea kufufuliwa kaziangusha hoja zao kubwa ambazo wao wanazitegemea kwamba hili ni jambo lisiloingia katika akili, ni jambo lisilowezekana, ni jambo alikuwa hajawahi kulishuhudia, ni jambo la ajabu, ni jambo kubwa, ni jambo litachukua muda mrefu, ni jambo linalotaka process nyingi katika uoni wao. Kwa hiyo wakalihukumu kwamba jambo hili haliwezekani. Ya ayuhannas, enyi watu, in kuntum fi raibin min alba'thi fa inna khalaqnakum min turab, enyi watu, ikiwa nyinyi mko katika shaka ya kufufuliwa, mnatia shaka juu ya jambo la kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min turab, shaka ya nini wakati sisi tumekuumbeni kutokana na udongo? Kama wewe utakuwa udongo, kwa nini tushindwe kukurejesha tena wakati sisi tumekuumba kutokana na huo udongo? Kwa hiyo shaka iondoke. Hivyo hivyo akili yake tu mwanadamu aitumie. Afaina bil khalqi al-awwal, hivi sisi tulishindwa kuumba umbile la mwanzo? Alishindwa Allah kuumba umbile la mwanzo? Hakushindwa, ndo sisi katuumba umbile la mwanzo, tupo. Bal hum fi labsin min khalqin jadid, lakini hawa wapo katika kujichanganya na katika kupinga pinga kuhusu kuumbwa tena upya. Vipi wapinga wakati sisi umbile la mwanzo halijatushinda? Ndio hili mnalishuhudia, ndio hilo lilokuwa nalo mwanadamu. Ukimuuliza katokea wapi, haijui safari yake ilipoanza, wapi alikuwepo. Mwenyewe atakwambia sijui nilikuwa kwenye mgongo wa baba, nilikuwa kwenye kiuno cha baba, nilikuwa wapi, lakini sipo alipokuwepo. Lam yakun shay'an madhkuran, hakuwa hata kitu kinachotajwa. Yeye kaja kajishtukizia tu yuko ulimwenguni kisha toka basi. Sasa vipi yeye anasimamisha hoja kwamba haiwezekani kufufuliwa wakati sisi hatukushindwa na umbile la mwanzo? Hivi limetushinda? Halijatushinda. Kama halijatushinda, vipi litushinda umbile la pili kumfufua tena? Sasa wao wakasimamisha hizi hoja ambazo Allah kazirejesha vile vile kama walivyokuwa wakizifanya kwa kejeli. Yauma tarjufu rajifa Tatba'uha radifa qulubun yawmaidhin wajifa absaruha khashia. Halafu kawaelezea kejeli zao wanazofanya, yaquluna inna lamarduduna fil hafira aidha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira. Hapo hapo fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Moja ukelele mmoja, watajikuta ghafla moja wapo wamefufuliwa juu ya ardhi, ardhi ambayo itakuwa katika hali ya kuwafanya wao wakose raha ya kuwepo katika ardhi hiyo, wakumbwe na hofu, kwa sababu halikuwa ni jambo lenye kulitarajia. Wao walikuwa tayari washajiaminisha, washajiwachia kwamba hili jambo halipo, tukimalizika hapa ndio tumemalizika. Lakini uadilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala unakataa jambo hilo, lazima aje alipwe jema kwa jema na ovu kwa ovu. Kwa hiyo akasema wafasiri haya maneno kuyatia hapa Allah subhanahu wa ta'ala, yaquluna inna lamarduduna fil hafira idha kunna idhaman nakhira qalu tilka idhan karratun khasira, ni kuwarejeshea wenyewe kejeli yao. Kama tayari walijiamulia kwamba sisi tutapata hasara na tuipate hiyo hasara, wanatiliwa mkazo kwamba hili jambo itakuwa ni hasara kweli ikiwa hamjalidiriki. Ikiwa wao wanafanya istizai kuwafanyia waumini na kuwafanyia wajumbe kwamba hili jambo haliwezekani, tunawarejeshea wao tena kejeli yao, wanasema hili jambo haliwezekani, hilo tunawathibitishia. Fa innama hiya zajratun wahida fa idha hum bisahira. Kwa hiyo wao kutokana na kwamba hawakuona kwamba watu wanafufuliwa, wakasema kufufuliwa haiwezekani, wakataka lazima kitu kiwe ayanan. Hata kwenye sura hii mbele wataulizwa, antum ashaddu khalqan am as-samaa, hivi nyinyi mnadhania kwamba nyinyi ndo umbile gumu zaidi kuumbwa au mbingu? Alafu mwanadamu ajifanyie kompe yeye na mbingu kubwa aliyoumba Allah, ipi inachukua muda mrefu, ipi itachukua nguvu nyingi, ipi itachukua juhudi kubwa? Kwa haraka haraka, kwa akili za mwanadamu, kiambao utengenezwe wewe mwanadamu na mbingu yote ya ulimwengu, ipi itachukua wakati? Bila shaka itakuwa mbingu. Lakini juu ya hivyo Allah kaiumba katika muda mchache, na mwanadamu hivyo hivyo akitaka kurejeshwa atarejeshwa zajratun wahida, ukelele mmoja tu basi, haurejewi. Fa idha hum bisahir, hapo hapo atajikuta tayari kafufuka. Kwa namna gani? Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayejua. Kwa hiyo katika aya hizo tulizozisoma, Allah subhanahu wa ta'ala kawathibitishia wanaokataa kufufuliwa kwamba jambo la kufufuliwa lipo. Kukataa kwao ni kwa sababu ya kejeli, kukataa kwao kwa kustaajabu, na kukataa kwao kwa sababu tu ni jambo halingii katika akili zao, ni kwamba mafhumu zao za kiwanadamu wanalidhania ni jambo kubwa, lakini mbele ya Allah akasema innama hiya zajratun wahida, basi utakuwa namna gani? Aachiwe mwenyewe, kama vile mwanadamu alivyomwachia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kuumba, mwenyewe akaumba anavyotaka. Yaani hivi sasa hivi mwanadamu tunaoa tunazaa, lakini hamna hata mmoja asema mimi nataka mwanangu awe hivi awe hivi awe hivi, mwenyewe akashurutisha. Unasubiri tu, umeruzukiwa kike kiume, mrefu mfupi, ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivyo hivyo na alba'th, mwanadamu aisubiri kwa namna ile ile, itakuwa vipi? Yeye amwachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, asubiri wakati tu ufike na amuombe wakati huo ufike kwa salama kwake yeye, asiingize katika hao watakaokuwa qulubun yawmaidhin khasha. Nadhani imefahamika mpaka hapo. Kwa hiyo baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anakitumbukiza kisa cha Musa na Firaun, au kisa cha Firaun na Musa. Kwa malengo yepi? Kwa nini kakiingiza na kwa nini kataja matukio haya tu wakati aya zinataja mambo ya kufufuliwa? Tutaelezana biidhnillah taala Kesho katika darsa inayofuata. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma 'allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham, innaka anta ar-rabb wa anta al-hakam wa anta ala kulli shay'in qadir. Rabbana zidna 'ilman warzuqna fahman. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.